Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike sana mwanamichezo, karibu nikujuze taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia umeweza kuigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naona unajiunganisha na familia kubwa ya kimichezo pamoja na ya kiburudani. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, na wewe pia unajiunganisha na familia hii kubwa, lakini pia unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye pia umeweza kuweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako kupitia hapa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha unasalia papo hapo ili uweze kusikia comment yako ikisomwa moja kwa moja. Na sasa nikujuze taarifa ambazo nimekusogezea kwa siku ya leo, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na sakata zima la usajili wa vilabu mbalimbali wa kusajili wachezaji, ambapo tunafahamu dirisha kubwa la usajili, kumradhi, dirisha kubwa la usajili litafunguliwa hivi punde na kuweza kuruhusu baadhi ya wachezaji kutokea mataifa mbalimbali kuweza kujiunga na vilabu mbalimbali. Hii sasa imekuja kwa upande wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo yalizungumzwa mengi kuhusiana na ishu nzima na sakata la usajili, huku baadhi ya viongozi wa bodi ya usajili ama wale ambao wanafanya scouting ya wachezaji wakizungumza kuhusiana na wale watu ambao wanategemea kuwashusha au yale majembe ambao wanategemea kuyashusha katika vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania. Sasa kwa upande wa klabu ya Wekundu Msimbazi tayari mabadiliko rasmi yameanza kufanyika, na hii imeelezwa wazi kabisa kutoka kwa rais wa heshima wa klabu hiyo ama mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji, ama wengi wanapenda kumuita Mo Dewji, ambapo kwa sasa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi inaonekana kuja na mfumo na mpango mpya kwa ajili ya kuweza kufanya scouting na kuweza kuwapata wachezaji mbalimbali. Ikumbuke kwamba msimu uliopita wachezaji waliweza kusajiliwa huku scouting ikifanywa na bodi ya usajili na kuwaleta baadhi ya wachezaji kama kina Moses Phiri, kina Okra, kina Okwa, kina Akpan pamoja na wengine wengi. Lakini pia ilizungumzwa sana kwa habari ya Cesar Lobi Manzoki pamoja na wachezaji wengine mbalimbali wanaotokea katika bara la Afrika. Kwa sasa klabu hiyo imebainisha ama imeweka wazi kwamba haitatumia tena bodi ya kufanya scouting, badala yake wamekuja na majibu ili waweze kupata wachezaji walio bora kutokea maeneo mbalimbali ya Afrika, lakini pia nje ya Afrika. Ni kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi imepanga kumteua mkuu wa idara ya skauti wa klabu hiyo, na imeelezwa, Mo Dewji mwenyewe ameeleza kwamba anafurahishwa na mkakati huu ambao umeweza kupendekezwa mezani kwake ili kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji ambao wako bora zaidi. Uwezekano ni mkubwa wa kuweza kupata mtaalamu huyu wa skauti kutokea Uholanzi au kutokea pale Uhispania. Lakini pia imeelezwa kwa ukaribu kabisa na imeelezwa kwa umakini kabisa kwamba mtu huyu ama mtaalamu huyu wa skauti atakuwa akifanya kazi kwa karibu sana na kocha wa timu ya Simba, lakini pia akifanya kazi na benchi la ufundi, na pia wanaweza kufanya usajili wowote vile ambavyo wanaweza, kwa sababu watakuwa wamepewa mamlaka ya kufanya hivyo. Na amesema hakuna mwingiliano tena, ama klabu hii imesema kwamba hakuna tena mwingiliano wa bodi katika swala zima la kutafuta wachezaji walio bora kwa maana ya scouting, lakini pia kuweza kuwasajili. Ni kueleza tu mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya klabu ya Wekundu Msimbazi na mtaalamu huyu wa kufanya scouting ambaye anatokea katika mataifa haya, anatokea Uholanzi au Hispania, na muda wowote atatambulishwa na ataanza rasmi kazi yake ya kufanya scouting ili kuhakikisha kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi inapata wachezaji walio bora. Vuguvugu limekuwa kubwa, mtazamaji wa Zoomer Online TV, kuhusiana na sakata zima la usajili na vilabu mbalimbali, vingine vikiwa tayari vimekwisha kuanza scouting ya kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji walio bora, lakini wengine bado wakiwa wanasubiri msimu uweze kukamilika halafu waweze kuanza utaratibu huo. Kwa upande wa klabu ya Wekundu Msimbazi tayari imekwisha kumalizana na baadhi ya wachezaji kwenye mazungumzo, ikisubiri tu dirisha kubwa la usajili liweze kufunguliwa basi waweze kuwatambulisha rasmi wachezaji hao. Na kwa sasa bodi hiyo imekuja, kwa sasa klabu hiyo imekuja na tamko lingine kuhusiana na ishu nzima ya bodi kutokuhusika katika swala la usajili. Badala yake usajili utafanyika na kocha, lakini pia akisaidiwa na huyu mtaalamu wa kufanya scouting ambaye atakuja katika kikosi ama katika klabu ya Wekundu Msimbazi kuhakikisha kwamba anapata wachezaji wale ambao wako bora zaidi. Asante kwa kufuatilia Zoomer Online TV. Naomba nisome maoni machache ya wale wadau mbalimbali ambao wameweza kuyatuma kupitia hapa Zoomer Online TV, lakini nawe pia unaweza ukaendelea kutuma maoni yako kwa kuwa nitakuwa ninayasoma moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Muhammad Gulamani anasema hawa waongo. Haya, amemzungumzia Robertinho na namna ambavyo alizungumza kuhusiana na ishu ya wachezaji ambao hawachezeshwi kwa sasa. Huyu anaitwa Pendo Lingi anasema Sako Banda Fili Mkude waacheni wacheze mpira. Haya, asante Pendo. Akasema tena iwe kweli asitudanganye. Amemsema Try Again kwamba asidanganye kuhusiana na ishu ya usajili. Haya, huyu anasema anaitwa Mtekele Champemba anasema viongozi wa Simba wasipofaulu kutofautisha kati ya vitu vitatu basi shida itaendelea kuwepo ndani ya kikosi. Huwezi kuvaa gwanda la michezo wakati ndani yake kuna siasa na biashara. Asante. Anita Widambe anasema kocha wa viungo ndio tatizo, mbona yuko huko nyuma walikuwa hawaumii ovyo, na wewe kocha una matatizo, kwa nini hawa hawachezi? Mbona Mgunda alikuwa anawatumia na walikuwa vizuri? Wachezaji wanapokuja wanakuwa vizuri, baada ya muda kocha anawaweka benchi. Kocha utapataje kikosi bora? Moses Phiri na Okrah Sako mbona ni bora? Hata kama ukisajili ukawaweka benchi ni bure, kwani huoni Nabi anavyofanya? Haya, ameuliza Anita Widambe. Asante. Ronaldo Bahari anasema fanyeni sajili za faida. Asante sana Ronald. Haya, huyu anaitwa Adolfu Mhando anasema Watanzania wote ni makocha, hata hao wengine wakija kama hakuna kocha mzuri wa viungo tutakwama tu, wachezaji waliokuja ni wazuri ingawa makosa yapo. Haya, amezungumza hivyo Adolfu Mhando. Nimesoma meseji yako na ujumbe wako kama ulivyotuma. Huyu anasema Arafa Mkomwela anasema umeongea pointi ya maana, mimi mchizi machozi yananibubujika, ukweli utabaki kuwa hivyo. Haya, huyu anasema sijaona mjungu Finiasi anasema aache uongo, Phiri anajituma sana, kaivusha Simba hatua ya awali, asiharibu vipaji vya wachezaji. Asante sana sijaona kwa ujumbe huo. Huyu anaitwa Dade Said anasema naitwa Dade nikiwa nyumbani Msumbiji. Kwanza huyo mwekezaji achunguzwe kwanza, maana isije tukapata laana kuwa Mo Dewji, maana mengi ameyafanya Mo. Je, huyo mchina ajaja kuitokomeza Simba? Maana mipango ni mingi. Haya, amezungumzia ishu nzima ya msajili ya mdhamini mpya ambaye anataka kuingia katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Haya, anaitwa, amerudia tena akasema niko Msumbiji. Kwanza ninashukuru hii channel ya Zuma TV, kwanza mmeturahisishia kupata matangazo. Asante sana kwa ujumbe wako, nimeusoma kama ulivyouandika. MMS Foods anasema Ben Joseph Msengezi anasema Mbeya, kocha Robertinho lete majembe ya kazi. Asante sana. Huyu anaitwa Nelson Uromi anasema Simba nguvu moja, wachezaji ambao hawaisaidii timu waondoke tu jamani, maana ni mzigo kwa timu. Pia sisi tunaumia sana pale tunapokosa matokeo mazuri. Haya, ameandika hivyo. Huyu anaitwa Masanja Hasani anasema acheni maneno viongozi, igeni kwa wenzenu. Haya, asante sana Masanja Hassan kwa ujumbe wako, na nimeusoma kama vile ambavyo umeutuma. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umechukua muda kwako na kuamua kusubscribe na kuigusa alama kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunaziweka. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema kabisa, lakini wewe ambaye hujasubscribe basi hakikisha una subscribe alafu unaigusa alama kengele na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema, baki salama.